Na usalama NTSA zinaonyesha kuwa Wakenya 3,541 wamefariki kutokana na ajali za barabarani kati ya Januari mosi mwaka huu na Septemba tarehe 30. Idadi hii ikiongezeka na watu 250 na watu na tano, samahani, ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka uliopita. Polisi wamelaumu idadi hiyo kutokana na kuendeshwa kwa gari kwa kasi, ulevi na makosa ya dereva wakiendesha magari barabarani. Edwin John Mukora anatuarifu zaidi.
Baada ya ajali mbaya ya barabarani mnamo Jumamosi Oktoba 9, ambapo basi la burudani liligonga matatu ya abiria 14 kabla ya kugonga trela katika eneo la Subukia katika kaunti ya Meru na kuwaua watu 11 papo hapo na mwingine kufariki alipokuwa akipokea matibabu hospitalini. Takwimu kutoka kwa Mamlaka ya Kitaifa ya Uchunguzi na Usalama NTSA zinaonyesha kuwa taifa limeandikisha jumla ya ajali 15,924 za barabarani kati ya Januari mosi na Septemba 30 mwaka wa 2022. Kati ya ajali hizo, Wakenya 3,541 wamepoteza maisha yao ambao ni asilimia 22.2, 7,236 wakijeruhiwa vibaya huku 5,147 wakipata majeraha madogo. Idadi hii ikiongezeka ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka jana ambapo vifo vilivyotokana na ajali vikiwa 3,686, hii ikiashiria vifo 255 vimeongezeka mwaka huu. Polisi wanalaumu idadi hii kubwa ya ajali za barabarani kutokana na kuendesha gari kwa mwendo wa kasi, magari kutotunzwa vizuri, makosa ya kibinadamu, magari kukosa mishipi ya usalama na kupakia mizigo kupita kiasi.
Of late, it is not good that along Elephant Corridor, because we have a lot of accidents there. The area is marked as a black spot. But we've done something, we've talked to the Kenya people to address that issue.
Edwin John Mokora, LookUpTV.
Na mkumbuka mtazamaji, unaweza kuwasiliana nasi kupitia